Umuhimu wa tunda la nanasi katika mwili wa mwanadamu. Mwili unapokosa kinga imara, huwa katika hatari ya kushambuliwa na kila aina ya magonjwa. Katika orodha hiyo ya magonjwa, yamo pia yale ya kutokwa na uvimbe yakiwemo majipu. Ukilipa umuhimu na ukiliweka tunda hili katika orodha ya matunda unayokula mara kwa mara, basi utajiepusha na utajipa kinga dhidi ya magonjwa mengi, hususani ugonjwa wa kuwashwa na kuvimba koo, ugonjwa wa baridi yabisi na ugonjwa wa gauti. 1. Usagaji wa chakula. Nanasi lina virutubisho vinavyowezesha mfumo wa usagaji chakula tumboni kufanya kazi yake ipasavyo. Pindi mfumo huu unapowezeshwa kufanya kazi yake vizuri, mtu huweza kupata choo laini na kwa wakati kama inavyotakiwa. 2. Kinga ya mwili. Nanasi linaaminika pia kuwa miongoni mwa matunda yenye vitamini C kwa wingi, ambayo kazi yake ni kuupa mwili kinga dhidi ya wavamizi mbalimbali ambao wanapoingia mwilini, kazi yao huwa ni kuharibu chembechembe hai za mwili. 3. Chanzo cha madini. Mbali ya kuwa ni chanzo kizuri cha vitamini C, nanasi pia ni chanzo kizuri cha madini aina ya magneziamu ambayo yanaaminika kuwa na uwezo wa kuboresha ufanisi wa vimeng'enyo mbalimbali vya mwili. 4. Kuimarisha nuru ya macho. Utafiti unaonyesha kuwa ulaji wa tunda hili na matunda mengine kiasi cha milo 3 kwa siku kunaondoa hatari ya kupungua kwa nuru ya macho kwa 36% kwa watu wazima. Nanasi bora. Nanasi bora ni lile kubwa na lililoiva vizuri. Ni kweli kwamba nanasi kubwa lina nyama nyingi kuliko nanasi dogo, lakini hakuna tofauti ya ubora wa virutubisho kati ya nanasi dogo na kubwa, ili mradi lisiwe limeoza au lenye michubuko mingi. Chagua nanasi lililoiva vizuri na lenye kunukia. Mara baada ya nanasi kumenywa na kukatwa vipande, linatakiwa kuliwa mara moja tu. Njia sahihi ya kuhifadhi ni kuliweka kwenye chombo chenye mfuniko. Hii husaidia kuhifadhi virutubisho vyake kwa kipindi cha hadi siku 5 bila kupoteza ubora wake, ikiwa pamoja na ladha. Na kutakia afya njema.